Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu zangu, mimi wenu Sheikh Murithi wa Kenya, nakuombeni mlike, mshare na kusubscribe katika chaneli yangu hii ya Sheikh Murithi wa Kenya, Riyadh ya Elimu. Wale ambao wafuatiliaji wa masomo yangu katika chaneli yangu wanapata faida mbalimbali usiku kukicha, mashaallah, biidhnillahi tabaraka taala. Kwa hivyo leo nakusudia pia kufundisha somo na kuwaletea somo ambalo litawasaidia sana. Somo letu la leo linasema kutembea bila kuonekana na maadui. Hii ina maana gani? Kwanza, inawezekana wewe ndugu yangu Muislamu unataka utembee barabarani bila kuonekana na maadui wowote. Na haya ni katika mambo ambayo ni siri na kufundishana inakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu tunaleta masomo katika chaneli yetu hii ya YouTube na watu wanazidi kufaidika na comment tunazipata na watu wenye shida wanazidi kutufuatilia na wanatupigia simu kwa ajili ya kutaka msaada mbalimbali. Namba zangu za simu ni 0792093375. Kwanza kabisa ndugu zangu, kwa ajili ya kutaka mambo kama hayo, zipo njia nyingi tumefundisha, nyingine bado tena tunazidi kufundisha na tutazidi kufundisha kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna dua ambazo dua hii unaweza ukaipata katika kitabu ambacho kinaitwa Qulubu Dharia. Sawa? Dua hiyo unaweza ukaipata katika kitabu cha Qulubu Dharia kwanza, lakini pia kuna kitabu kingine kinaitwa Yasin al-Muhlikati. Hii Yasin al-Muhlikati imetengenezwa kiufundi kabisa, lakini mwisho mwisho kule unaweza tena ukaipata. Lakini pia unaweza pia ukatafuta kitabu kingine kinaitwa Min Fayudhatu Rabbani. Sawa? Ni katika kitabu cha tatu ambacho nakuonesha dua hizo zimo ndani. Sawa? Min Fayudhatu Rabbani, ukurasa wa ule mwisho wa kule mwisho mwisho kabisa unaweza kuzipata hizo dua, zimewekwa na wanazuoni ambayo alikuwa anaitumia Imamu al-Ghazali kwa ajili ya kujilinda na maadui zake. Sawa? Na hiyo uradi wa Imamu al-Ghazali ukiutumia, maana yake faida yake ni kwamba yule adui yule sasa anapotaka kukufanyia wewe vibaya, basi ubaya wake unarudi kwake moja kwa moja. Labda nikupe ufunguo wa dua hiyo. Inaanza aadauna lan yasillu ilaina bin nafsin wala bilwasitati la qudrata lahum ala isali su ilaina bihalin min al ahwali. Sawa, hiyo dua imejengwa kimashairi, mfano wa mashairi, lakini huo ndo ushairi wako, ubeti wako ambao unakuwa unajirudia rudia kama vile unaposoma fa bi ayyi alai rabbikuma tukadhiban. Sawa, hivyo ndivyo ilivyojengwa. Lakini sasa hizo nimekutajia vitabu vitatu ambavyo unaweza ukavipata dua hizo. Nimekuambia cha kwanza kinaitwa Qulubu Dharia, kitabu cha pili Yasin Muhlikati, kitabu cha tatu ndio hichi nimekuambia Min Fayudhatu Rabbani. Na ukivihitaji biidhnillah tabaraka taala unaweza ukavipata, wala usiwe na shaka ya namna yote. Lakini pia njia ya pili, kwa maana kwamba njia ya pili unaweza ukatumia njia ya kutumia miti. Miti pia ukafanikisha. Na moja katika miti mbaazi. Baadhi kama vile unavyoona pale ndugu yangu, mbaazi ule unakuwaga na siri zake. Sawa ndugu yangu, Lakini pia ukitoka hapo, njia ya tatu unaweza ukitumia Yasin. Yasin kama Yasin, sawa? Yasin kama Yasini katika ile aya ambayo inasema waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Hapo pia kuna siri yake, lakini leo tuiache. Leo ninachotaka kukusudia ni kwamba ukitaka kutembea au kusafiri kwa